Naam, asante sana ndugu mtazamaji. Leo niko na Brenda Mapenzi hapa. Brenda, mambo vipi?
Poa sana.
Safi sana. Wingi nadhani wengine nitakuwa muona ndio mara yenu ya kwanza kumuona, lakini msichana amefanya vizuri sana. Ni video vixen. Hawa wasichana dada zetu wanaopamba video za wasanii waimbaji.
Kabisa.
Amefanya sana shughuli zake. Kadri mimi nilivyoona, nimeona wa kwanza, ya pili. Sasa nimekutana naye nimemuuliza, calls zamiminika. Anapigiwa simu, anaulizwa hapa na pale. Dadangu, kabla nifike mbali, karibu sana mwanzo katika show yetu hii ya Tasnia Yangu.
Mm.
Sasa hebu nipatie changamoto mwanzo zinaweza kuwakumba nyinyi ma video vixen, especially nyinyi ambao sasa mnaanza kuchipuka sasa hizi.
Changamoto huwa ni nyingi sana. Hizi ni changamoto zenye tumepitia kama sisi, yani kama mimi, niseme kama mimi kibinafsi.
Binafsi, yani unajua zako zitakuwa ndo za ukweli.
Yeah. Sasa mimi kama mimi kibinafsi, yani vile nimeenda sasa, mtu amenipigia simu, nimempata Instagram labda, sababu ameona mimi ni video vixen, vitu kama hivyo. Sasa akanicall, akani inbox, baadaye akanipatia namba yake nini, so tukaongea inbox vizuri. Sasa itakuta sasa kuna ile imefika time sasa amesema tuende tukashoot. Ona, tunataka tu meet nini tuongee, nataka nimtumie picha zangu, ona zangu sasa.
Zako. Lakini si ndio sawa, si ndio kazi eh?
Ni kazi. Sasa kazi si lazima mimi namtumia picha zangu vizuri, shamtumia picha zangu hapo sasa twa meet nini na nini, ushaona?
Sawa eh. Nishakuelewa. Ndio.
Sasa tukimeet pale mtu utakuta amekwambia labda tumeelewana, labda pengine ni pesa fulani.
Kwa mnaelewa kwa simu yenu eh? Kwa mfano ngoja, kwa mfano sasa mtu amekutaka, ushamtumia picha.
Mambo yetu.
Malipo pia mwazungumza kwa simu, si ndio?
Yeah.
Mngekubaliana ndio mnaenda, si ndio?
Ya, tukikubaliana ndo twaenda, lakini sasa siwajua mimi mtu na mambo na kama mtu ana mmoja wake vitu kama hivyo nini ashafahamu.
Ndio. Ashakufahamu eh.
So utakuta kama mimi vile nimeanza, ushaona eh? Sasa mtu anataka yani mimi niongee na yeye direct, hataki kuongea na manager wangu. Ushaona sasa kunidhulumu kimpango, ona eh?
Oh, hata kama kuna kudhulumu kimpango. Yaani unamwambia nina manager wangu, lakini akwambia tuongee pesa mimi na wewe. Na manager ndio kazi yake hiyo.
Eh, kabisa. Sasa mimi nashangaa, lakini sasa itabidi nasema si hii ni kazi, sasa itabidi nafanya tu ya kimpango, ushaona eh?
Yaani kama kiudesperado kimpango. Ndio.
Nafanya tuelewana vizuri, twa meet, tuenda twa shoot, ushaona. Sasa namwambia mtu kabla tu shoot nataka nipatie labda deposit kwanza, kiwango fulani ndo ni shoot.
Kiwango fulani.
Mtu akwambia sasa nasubiri pesa tu shoot alafu nitakupatia. Ona sasa.
Unakwenda kwa ile morali ile kupenda kazi yako.
Ya, napenda kazi yangu, napenda kazi yangu sana.
Ndio,
Sasa sitaki kudanganya, mi napenda kazi yangu sana.
Unaipenda.
Ona eh?
Mbali na video vixen pia ni msanii, si ndio?
Ya, mi ni msanii lakini vile tu watu hawajanigundua, lakini sasa mi napenda fanya mambo yangu chini ya maji.
Endelea.
Lakini sasa watanigundua tu hivi karibuni.
Sawa. Hamna wasiwasi eh.
Ya, watanigundua hivi karibuni.
Sasa bado ukishafikia kwenye malipo mtu anakudhulumu.
Na mtu yanidhulumu, ushaona? Sasa yanidhulumu, sasa tumemwambia labda tumeelewa na pesa fulani. Ona sasa tumefika pale nishamaliza kushoot, mtu pesa anipatii. Ona sasa ni dhulma, hiyo ni changamoto kubwa sana yenye nimeiona.
Mazee, kweli. Alafu na hauna njia nyingine ya kuzipata hizo pesa, basi ndo zitakuwa zimeenda.
Mtu yakwambia sasa labda kupatia 1000, ona labda mlielewana 15,000 labda hivyo, mtu apatia 1000 akwambia sasa pesa nasubiri, lakini ni enda zako, alafu nitakupigia simu pesa zitaingia dakika 5 tu pesa zitaingia.
Out. Mazee.
Sasa hapo nasubiri nini nini, sasa pesa haziingii. Sasa utakuta nakwenda tunafanya kazi bure mpaka mtu ajitolea asema basi sasa ni basi, lakini sasa utakuta hiyo ni kazi ambayo naipenda mimi mwenyewe, ushaona, naendelea na si wote, ushaona, baadhi yenye nishafanya nao kazi washanidhulumu dhulma, alafu
Inaoma. Basi unaendelea nayo. Kabla tufike mbali, labda kuna mtu labda anatizama pale, amekuona, labda anakufanya kazi na wewe, njia zako za kukupata ni zipi? Unajua hujazungumza. Ama aje nyumbani akubishie, unaona Jay-Z, J-Lo, wale ma J wote wanakutaka.
Jamani. Kweli. Oh, kunipata wote utanipata Instagram.
Instagram wajitaje dada, niambie mazee, hii ndio platform yako mimi. Wajitaje Instagram.
Instagram mimi najiita Shishi Baby. Shishi Baby.
Shishi Baby, S H Y
HY. Watu wanaita kama watu wana pronounce kama Shai Shai, lakini mimi si Shai Shai, mimi na pronounce hiyo kitu kama Shishi.
Shy Shy. Shishi. Na baby yenyewe ni ile ya B E B Y, baby.
E B Y. Hivyo baby, Shishi Baby.
Shishi Baby. Nikiangalia bado nitakuona.
Na utaniona.
Kuna makon man, kuna makon lady, kuna matapeli. Mimi naweza ingia Shishi Baby nikapata mtu sie, nikaongea naye mpaka bei. Sasa kitu kingine kipi nitajua kama wewe?
Jamani.
Kitu gani kinaonyesha kwa wewe? Pale chini umeandika nini labda?
Hapo chini hapo video vixen hapo nimeandika pia mimi na actress hapo.
Video vixen maybe.
Mimi napenda sana hizo vitu.
Oh.
Kuna movie fulani hapo pia tushafanya lakini vile haijatoka, inaitwa Smart Twist. Ukiangalia YouTube utaiona ishatoka toka, lakini bado yatenge.
Hamna noma. Niko na swali moja.
Bado hivyo.
Nyinyi mnadhulumiwa.
Lakini ma video vixen pia wanadhulumu wasanii wengine.
Kudhulumiwa.
Angalia, ona kama wewe uko natural, angalia wewe uko natural.
Ah, sio kweli.
Sio umekuja katika interview yangu the way you are.
Ya, niko natural.
Nimepata umelala ukaniambia twende tukafanya interview, si ndio?
Nilikuwa nimelala, umeniamsha bwana.
Nakumbuka usema sasa mimi nimependa by the way hivyo. Kuna mtu unawasiliana naye kwa simu, unaambia nitumie picha, anapiga mafilta mtoto wa kike bwana, anakuchanganya.
Mm. Mm. Nishaona, nimeona ya.
Wajua hapa nampata sijui nani Mariah Carey. Ukija hivi kumbe Maria Kani.
Mtoto white.
Wewe ukija hivi mtoto sie.
Bwana, alafu wewe mambo yako bwana.
Angalia kweli. Sasa mtu shampata vile sie.
Sawa.
Unaona basi tupata kama tunadhulumika, msanii anataka kuimba nyimbo yako, ukiangalia toba ilahi.
Mm. Sasa ona, kama wewe kama msanii unataka labda unataka video vixen yako hapo hivyo, umempata kama ni IG hapo hivyo, tumeongea Facebook kama vitu kama hivyo.
Ndio.
Ona sasa mtu mwambie akutumanishie zile picha zake ambazo labda ametoka kuamka.
Kama hivi.
Ona kama hivi mimi umekuja nituambie mbio, ulikuwa nimelala bwana, lakini
Hauna makeup yoyote, nakubali. Mimi mwanzo kwa hili nakukubali.
sasa vitu kama hivyo mwambie nataka akutumanishie, alafu baadaye pia kishajipodoa. So unajua labda kuna vile mtu ukitaka kushoot ni lazima mtu labda ajipodoe, ona mpaka makeup, ona akipaka makeup one mtu yakaaje akipaka makeup nini, ona sasa hapo ndo mtafanya nini, mtaelewana vizuri hapo, hautakosea hapo.
Ajipodoe. Nafahamu. Safi. Nimekuelewa. Oh, nipate neno moja kwa wale ma video vixen ambao sasa ndo wanaanza, wanataka kuchipuka. Neno moja tu kwao, neno moja tu kwao.
Mimi nasema nachosema, changamoto nyingi na tusife moyo, yaani jipe moyo, ona ufanye kazi vizuri.
Ndio.
Mtu akikudhulumu wewe usiwe na ule moyo kusema mimi nitaacha nini. Si wote, kusema ule kweli si wote.
Haya.
Mimi niko na experience, lakini sasa kwa sasa nafanya kazi na watu wengine na pia wananilipa vizuri. Lakini afu pia ninachosema usikubali tu kirahisi rahisi kulala na mtu ndio iweze tu. Unajua sisi pia tutapitia hiyo.
Ziko hizo?
Ziko sana.
Sijui.
Wewe
Nieleze. Inakuwaje jamani? Tega sikio.
jamani.
Ndio yenyewe.
Alafu wewe bwana, we mnoko, we mnoko.
Ngoja. Angalia. Kwa hivyo wengine wanakula simu, ni mwimbaji ama ni nani?
Na msanii ametaka kutoa nyimbo yake labda hivyo ya kutaka.
Msanii labda. Sasa mpate ile morali ile, unajua zile morali. Nyinyi mmebarikiwa. Unanengua nengua pale maskini msanii wa watu watoa. Kumbe wakoroge.
Sasa si unaambia mwanzo kabla sijafanya hizo vitu.
Shughuli ameiona hapo ukiwa mwacheza mwaimbo umemtatiza.
Ah, bwana, tuna wenyewe.
Kwa hiyo asa. Baba kubali, tumeeleza. Sawa. Neno lingine kwa wale ndugu zetu wasanii ambao wanachukua ma video vixen, ungependa kuambiaje?
Kuambia yani msitudhulumu, yani msitudhulumu, yani sisi pia tuko kazini.
Sawa.
Na pia si ile mambo ya kuwa sijui mpaka ulale na mtu ndo afanye kazi vizuri.
Sawa jamaa.
Hiyo si vizuri kabisa. Yani sote tuko kazini, ushaona eh?
Oh, nimekuelewa. Kwa hivyo mimi kama mimi ni msanii, nimekuchukua video vixen, siruhusiwi kulala na wewe hoteli moja. Yaani room moja hapo.
Kulala na wewe simaanishi hivyo bwana, usinizengue, usinizengue.
Wewe kufanya mapenzi, acha elewa.
Akufanya mapenzi ya kufanya mapenzi ya hivyo.
Nimekuelewa, yenye si poa.
Hiyo si poa kufanya mapenzi.
Sawa, hamna noma. Mazee, asanteni sana, thank you very much. Mmesikia yenyewe kutoka kwa dada yetu Video Vixen Brenda Mapenzi, my love.
Maana maya mangisi.
Bresh,
Hey.
Ah, machakata ingine no.
bresh.
Shishi baby, namba ndio hizo hapo, ndio hizo hapo.
Shishi baby. Yeah, shishi baby. Wewe nipate Instagram tutaongea tu kama unataka ni video vixen wako, kama unataka movie unataka mimi na nini. Wewe ni follow tu hapo alafu tutaongea tu hivyo.
So, poa.
Bye.
Hello. So thank you very much.
Bye.
Tasiliana na poa. See you later.
Tutawasiliana, hamna noma.